Historia ya chama chetu. Na chini ya uongozi wa katibu mkuu Comrade Wilson Mkama, chama kikafanya mageuzi, mapendekezo ya mageuzi ambayo kwenda sawa sawa mpaka mwaka 2016 alipotekelezwa ipasavyo, na mojawapo ilikuwa ni kujitenga na viongozi wachafu na wanaokifanya chama chetu kinuke mbele ya umma. Nani aliondoka kipindi hicho katika mchakato wa kujivua gamba? Rostam Aziz, mtu ambaye anatuhuma kila kona na ndiyo mfadhili mkuu wa kundi la mtandao, mfanyabiashara comprador, mfanyabiashara dalali ambaye yuko kila pahala, ameshika kila kitu kuanzia almasi mpaka makaa ya mawe. In fact, kwenye makaa ya mawe Rostam Aziz, kampuni moja inaitwa Intra Energy something ya Australia ndio ilikuwa mbia wa serikali katika makaa ya mawe kwa asilimia 70 kwa 30. Wakafanya kazi kutoka mwaka 2010 11 mpaka hivi karibuni kampuni ile ya Australia ikasema inataka kujitoa. Halafu kwa namna ya ajabu aliyekuwa mtoa huduma wa pale mgodini Rostam Aziz akasema ananunua zile share zilizobaki. Serikali ikasema hapana. Shilingi ngapi? Kama bilioni 5. Ikasema pesa hiyo tunayo, na sisi ndio tuna kitu kinaitwa first right of refusal, dawa na mbia anapojitoa. Kwa pesa ikatafutwa na ilikuwa tunamlipa Australia, tunabaki na mgodi ule kwa asilimia 100. Nini kilitokea? Rostam akataka apewe yeye. Baada ya kuwa hela zimetafutwa, tunawanunua wa Australia, simu hii ilipigwa kutoka juu, na katika serikali juu si mbali sana, panafahamika, ikabadilisha mchezo mzima. Zile pesa zilirudishwa serikalini, na Rostam tunavyozungumza ndiye mmiliki wa share zile asilimia 70 ya mgodi wa makaa ya mawe. Unamilikiwa na kampuni moja ya serikali pale. Huyu ndo Rostam Aziz. Sijui itikadi ya Rostam Aziz na ya kwangu mie tukilinganisha itaonekanaje? Kumpatia platform kusema kuhusu nani kada, nani mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Tena nataka niwape changamoto moja, muende pale kwenye Fair Competition Commission kujua kama ununuzi wa zile share asilimia 70 zilishalipiwa kodi kutoka kampuni ya Australia kwenda kwenye kampuni ya Mirambo. Kama bado, mchezo ni ule ule. Nataka tu kuambia kwamba it's unfortunate nchi yetu inabagazwa, na ndio maana huyu alitoka mwanzoni, kwa sababu mnufaika mkuu wa ubagazaji wa Chama cha Mapinduzi na nchi ya Tanzania ni Rostam Aziz na kundi la mtandao ambao wana mtandao wanajulikana. Leo nimesema tu hii, nikasema mpelekee ujumbe na watu wa Channel 10 ambao wanapaswa kutafakari kwa kina kiweledi, lakini kesho Mungu akipenda tujiandae saa 2 kamili usiku, na nina imani hawatakata switch. Kesho itakuwa tarehe 21 2025, itakuwa tarehe 21 ya kuikumbuka, 21st to remember. Asante na Mungu wa mbinguni awabariki sana. Nukuu ya Rostam, ngoja nikupatie nukuu ya Rostam hii hapa. Msikilizeni Rostam anaongea.
Kuhusu mila, desturi na utaratibu wa Chama cha Mapinduzi katika chama hiki, anajuaje utaratibu, tabia na mila na desturi za Mapinduzi? Kwa sababu mimi simchukulii kwamba ni mtu ambaye ana moral authority, yani
Hiyo inatosha. Moral authority, mtu aliondoka kwa kufanya Chama cha Mapinduzi kiinuke mbele ya umma, ana moral authority ya kunisimamia niliyeondoka kwenye uongozi wa Chama cha Mapinduzi kwa heshima kubwa, na nikiwa na hudumu kwenye Chama cha Mapinduzi by mwaka 2020 nikaandikiwa barua ya azimio la kunipongeza ya kamati kuu ya halmashauri kuu ya taifa kwa kufanya kazi nzuri vibaya mno kusaidia viongozi wangu, lakini zaidi ya yote Nilipoona serikali inaegemea kwa watu kama hawa, nilijiuzuru kwa heshima, nikasema heri nikose posho na mshahara wa serikali, ila nisiwe sehemu ya unajisi huu mkubwa kwa nchi yetu ya Tanzania. Mungu akipenda, kesho 21st to remember. Leo nilikuwa naangalia taarifa habari ya Channel 10, nikashangaa pia nikasikitika kidogo, lakini nimeelewa kwamba mwisho wa taarifa ya habari ile wananukuu, na leo walimweka Rostam Aziz, na bahati nzuri sana wamemweka Rostam Aziz akinikosoa mie ile kauli ya kusema mie sijulikani kwenye CCM, nimekuja majuzi na vitu kama hivyo. Sasa mimi nataka niwakumbushe kitu kimoja, Channel 10 ambayo ni televisheni ya Chama cha Mapinduzi, ya kwamba Musa alipokuwa anawatoa wana wa Israeli Misri, walitembea miaka 40 kule jangwani. Njiani kule walikata tamaa, wakamgeuka Musa wakamwambia, Bwana, turudishe Misri kule, hata kama tulikuwa tunafanya wapagazi, lakini tulikuwa tukula hata nyama. Kwa hiyo ilikuwa mtihani sana kwa Musa. Nataka kusema nini? Nataka kusema kwamba mimi nilikwenda sana Channel 10 mwaka 2000, kuanzia mwaka 2009 10, sana sana nilikwenda mwaka 2014 wakati wa mchakato wa katiba, nikiwa kama vile mchambuzi wao mkuu wa masuala ya katiba kipindi kile. Na unajua kipindi kile Channel 10 ilikuwa inamilikiwa kibinafsi kabisa na watumishi walikuwa wana mazingira mtihani sana, walikuwa na kigorofa fulani pale cha kupanga Kisutu pale, ni kama kibanda cha kuku hivi, ukiingia hivi kina mambao kama kibanda cha kuku. Nawaambia ukweli wa rohoni, watumishi wa Channel 10 wanajua. Mungu bariki. Baada ya uchaguzi wa mwaka 2015, baada ya uchaguzi mwaka 2016 mimi niliteuliwa na Chama cha Mapinduzi kuwa mjumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa, mjumbe wa Kamati Kuu ya Halmashauri Kuu ya Taifa na mkuu wa idara ya itikadi na uenezi ya Chama cha Mapinduzi na mwenye dhamana ya kusimamia vyombo vya habari vya chama. Chini ya uongozi wa mwenyekiti wa wakati huo ndugu John Pombe Joseph Magufuli, tulifanya uhakiki wa mali za chama. Zoezi kubwa kabisa ambalo lilikuja kugundua kwamba kumbe Channel 10 ilikuwa televisheni yetu tulioibiwa na kundi la wanamtandao, na huyo bwana mmoja aliyewekwa leo kama nukuu akiwa sehemu ya kundi hilo la mtandao. Tukarudisha Channel 10 kwenye Chama cha Mapinduzi, tukawatoa kwenye banda la kuku Kisutu, tukawapeleka Lumumba kwenye ofisi nzuri kabisa na studio ya kisasa. Yote yanafanyika haya, mimi ndio nilikuwa mkuu wa idara ya itikadi na uenezi na msimamizi mkuu wa vyombo vya habari vya chama. Nimefurahi kwamba leo Channel 10 imeona inafaa kumhoji, kumpa nafasi Rostam Aziz akanisema mie, lakini haikuona umaana wa kupata kauli yangu mie kuhusu alichokisema. Nachotaka kuambia, CCM mwaka 2011 ilikuwa imefika kiwango cha kukataliwa cha juu kabisa katika historia ya chama chetu, na chini ya uongozi wa katibu mkuu Comrade Wilson Mkama, chama kikafanya mageuzi, mapendekezo ya mageuzi ambayo hayakwenda sawasawa mpaka mwaka 2016 alipotekelezwa ipasavyo, na mojawapo ilikuwa ni kujitenga na viongozi wachafu na wanaokifanya chama chetu kinuke mbele ya umma. Nani aliondoka kipindi hicho katika mchakato wa kujivua gamba? Rostam Aziz, mtu ambaye anatuhuma kila kona na ndiyo mfadhili mkuu wa kundi la mtandao, mfanyabiashara comprador, mfanyabiashara dalali ambaye yuko kila pahala, ameshika kila kitu kuanzia almasi mpaka makaa ya mawe. In fact, kwenye makaa ya mawe Rostam Aziz, kampuni moja inaitwa Intra Energy something ya Australia ndio ilikuwa mbia wa serikali katika makaa ya mawe kwa asilimia 70 kwa 30. Wakafanya kazi kutoka mwaka 2010 11 mpaka hivi karibuni kampuni ile ya Australia ikasema inataka kujitoa. Halafu kwa namna ya ajabu aliyekuwa mtoa huduma wa pale mgodini Rostam Aziz akasema ananunua zile share zilizobaki. Serikali ikasema hapana. Shilingi ngapi? Kama bilioni 5.
Ikasema pesa hiyo tunayo, na sisi ndio tuna kitu kinaitwa first right of refusal, mdau mbia anapojitoa. Kwa pesa ikatafutwa na ilikuwa tunamlipa Australia, tunabaki na mgodi ule kwa 100%. Nini kilitokea? Rostam akataka apewe yeye. Baada ya kuwa hela zimetafutwa, tunawanunua wa Australia, simu hii ilipigwa kutoka juu, na katika serikali juu si mbali sana, panafahamika, ikabadilisha mchezo mzima. Zile pesa zilirudishwa serikalini, na Rostam tunavyozungumza ndiye mmiliki wa share zile 70% ya mgodi wa makaa ya mawe. Unamilikiwa na kampuni moja ya serikali pale. Ehe, huyu ndo Rostam Aziz. Sijui itikadi ya Rostam Aziz na ya kwangu mie tukilinganisha itaonekanaje? Ehe, kumpatia platform kusema kuhusu nani kada, nani mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Tena nataka niwape changamoto moja, muende pale kwenye Fair Competition Commission kujua kama ununuzi wa zile share 70% zilishalipiwa kodi kutoka kampuni ya Australia kwenda kwenye kampuni ya Mirambo. Kama bado, mchezo ni ule ule. Nataka.